Ndoa kuna usawa wajibifu, usawa wajibifu, kila mmoja awajibike kulingana na alivyoitwa na Mungu. Mmenipata jamani? Wewe kama umeitwa na Mungu kuwa mwanaume utawajibika kama mwanaume. Wewe kama umeitwa kuwa mwanamke utawajibika kama mwanamke. Huo ndio usawa wajibifu. Huo ndio usawa nini? Wajibifu. Sawa jamani? Na usawa wajibifu ndio unaoongoza hii dunia. Katika usawa wajibifu, mimi kama padri nawajibika ninyi kuwaendeshea misa takatifu, kuwahubiria, kuwaungamisha. Mmenipata jamani? Ndio usawa wajibifu. Na wewe usawa wajibifu unawajibika kuja kanisani, kusali, kutulia. Mmenipata jamani? Huo ndio usawa nini? Wajibifu. Kwa hiyo na kuonya mama katika jina la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mama, nakuonya katika jina la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ninamuonya mwanamke yeyote awe Mkatoliki na sio Mkatoliki katika jina la Bwana. Ukianza kugombania haki sawa katika ndoa yako, ujue kwamba unaivunja ndoa yako mwenyewe. Unaivunja ndoa yako mwenyewe. Katika ndoa kuna usawa wajibifu. Wajibifu au kuna haki wajibifu. Mmenipata jamani? Eti sijui 50, 50, 50 kwa 50 sijui.